Na ndio sababu ulielezwa love your neighbor. Huwezi. Niliajiriwa kazi ya jeshi 1977 July 16 nikiwa na 25 years. Nilikuta RCM Mwenga akiwa sergeant major. Nilikuta yeye akiwa sergeant major instructor TSM,
Sana. Kale na watu sana.
kwa TSM Metro I think, tukiwa Gilgil. So mambo hii unaona hii vile inaenda, tumetoka mbali na ninamuelewa, na nikianza kupeana story ya RCM Mwenga utashangaa. Nyumba alikuwa anaishi Camp David, alinitafuta, nilirudi kwa hiyo nyumba, nikapewa na jeshi, nikarudi mahali alikuwa anaishi. Wakati nilikuwa promoted kupata rank ya sergeant major, RCM Mwenga alinitafuta hanioni, na ninatakikana wakano huyu alikuwa anaitwa nani? Nimesahau jina, Muruya Okwaro. Na mimi nimejifungia kwa siko kuota, sababu nimemaliza kazi ya troop. Mpaka the following day ananiambia hata niweka ndani sababu mimi sitaki kuvaa madaraka. You see, Pius Mutara hapa alikuwa instructor yangu, na nimesikia miaka yake, tumezaliwa mwaka moja, nikuta akiwa senior person kwa military. So tumepitia mengi na RCM Mwenga hapa, na alikuwa ananiita vile ulisikia Kipruto, mimi nilibariki yeye kitambo sana. RCM right now aliniambia, ng'ombe utakuja kuwa BSM nikiwa corporal. Huyu kulingana na bidii yake ya kazi ya RCM, mimi niliangalia huyu kijana nikaangalia, nikaona huyu atakuja kwenda mbali. Alikuwa mtu ya bidii, na vile umesikia Mungu, hapana ngojea Mungu ati umuone na macho, anafanya miujiza. Saa hii yako wapi? Hapa combination yangu na brigade commander ilikuwa inaogopewa kwa kazi. True or false?
True.
True or false? We have uplifted so many soldiers. We are very merciful, but very strict. But people have been calling us very harsh. Huh? But we are not harsh. Is a shida. Afande sio mimi nakueleza. Askari hata kama ametoka pass, kama amekuja na shida pana sema umetoka nyumbani. Itaisha tu, atapewa upewe siku 10. Itaisha tu, amalize hiyo shida and your unit will be very clean. Hiyo ndio ilikuwa siri yetu na hatujawahi kutambulia mtu. Jambo ingine, sisi tuliretire na tulikaa kama tulitokea mtu mlango ya nyuma. Nobody knew tumeenda retirement. Mimi na RCM tulikuwa tumesaliwa mwaka mmoja. Hatukuongea na askari. The CEO ambaye alikuwa huko, wacha ni wacha tu, hakukuwa nataka sijui kuona sisi hapa ni nini. Hatukusema kwa heri kwa kikosi. Hata nakutanaga na watu wengine wananiuliza kwa sababu mwili yangu ni kidogo, kwani wewe bado uko school of artillery? Naambia he, miaka 20 naelekea, bado mimi naonekana niko na uwezo ya kurudi kwa kazi. Kwa hivyo jambo hiyo ni mzuri, mnapea ma BSM wale wana retire nafasi ya ongea na askari, wakajua ya kwamba already wamewachana na wameenda kwa uzuri. Ndio hata kama iko mmoja alikuwa na deni ya huyu aweze kufanya nini? Aweze kulipa. So hiyo kitu mimi niliona hapo haiendelei vizuri, na kwa sababu tumekutana na mko hapa ni vizuri. Mimi sina mambo mengine ya kusema, nimeshukuru sana. Hii ndio mara yangu ya kwanza kuwa kwa such occasion. Wamekuwa wakifanya nini, sikukuwa napata habari, lakini senior Mtoji hapa alinipigia simu, nikamwambia siwezi kataa, nikamwambia kwanza nitumie hiyo WhatsApp.
nini majina hiyo ndio niangalie, nikakuta yule mtu wako hapo mkubwa, combination yangu ikiingiana ni mzuri sana. Thank you.
Thank you, thank you so much. Nafikiri tumesikia hayo. Now tungependa kusikia mengi kutoka kwa wenzetu, kutoka kwa the whole team around. I know kila mtu ako na jambo la kusema, lakini because of time tutapunguza wanenaji na sasa tunaenda tukimaliza, but sitasahau ku recognize the presence of wale watu walitujoin. Nimeona Owen Joseph Masaku serving, nimeona retired Otu Mbuvi, nimeona retired Otu Mwange, jina tunaita Mwange, Mwange, correct, Mwange na dereva wa Kibunja, wale mlimsikia. I've also seen one Bobadia Kakula Mudhini. Yes. Na mention wale watu wa other units ambao wametujoin. Joel, watu Joel Wambua from Memorial, Sergeant Josephat Zingili, Masaku na Pastor David Joshua Mutinda is just about. Hatukuwa na ladies wa zamani. Zamani hatukuwa tumeandikiwa ladies kutoka huku, so msishangae hakuna retired. I'm not introducing officers. Mkiangalia kuna kitu naruka. That is not my job. The villagers, the neighbors of Mzee Mwenga, wale wamejenga karibu na yeye hapa, wengine ni watu ya boma lake pia. Tunashukuru kwa nyinyi kuwa pamoja nasi jioni ya leo. Chief ndo Chief, tutakupea nafasi kwa sababu watu wakiingia kwa area yako you have to recognize wako. Na wewe ndio unapeleka mtu alikuwa na madaraka hapa. Very positive. So chief, nafikiri ujitayarishe ukuje kabla sijapatia wakubwa nafasi. Ya kwamba there is nothing to fear when you come home, that you should prepare mapema. Kuna kitu tulikuwa tunafunzwa na I believe it is still there, ilikuwa inaitwa POT, where you have to believe firstly you are what? A citizen of this country. And then thirdly, you are the soldiery sin. Wewe ni askari. And then from there, what was the third one? Yeah? Professionalism. You train and be a professional in what you do. I know we had what we call trades. Kwa hivyo, kwa trade yako, you professionalize and be an expert. You are the only person who can show what should be done and when it should be done. Then thirdly, fourth, before we came to your mambo ya resettlement and all that, there was the fourth one. Yeah? Traditional and cultural values, where you have to respect what other people do. Eh? Ukikuja huku Ukambani, ukikuta tunakula muthokoi, usiseme mimi nakulanga mchele. Siku hiyo kula nini? Kula muthokoi, because you respect us. Ukikuta tunavaanga nguo upande moja na ingine hakuna, tunavaanga namna hiyo. Eh? Mkubwa wako hapa. Wamekaa miaka mingi wakivaa shuka mpaka wafike huko Kiondo. Wengine walifunzwa kuvaa trouser wakati wamekuja army. Lakini that is their what? Their tradition. Walivaanga namna hiyo. So and then from there we go to resettlement. Kuna mtu amesema ya kwamba uanze kuweka akiba yako saa hizi so that ukiondoka then utakuwa na kakitu. Let me tell you, wale tuko na watoto saa hii, tuko na watoto ambao wameondoka kwa nyumba, hakuna mengi tunaongojea watuletee. Na wewe nataka ukumbuke ni mara ngapi unatuma credit kwa baba yako, mama yako, wewe very few times. Ni mara ngapi unaenda kumtembelea kwa mwaka? Very few days. Kwa hivyo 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 ndio hivyo itakuwa hata kwako, kwa hao wenye uko na wao. Utakuwa ukiuliza, la, kwani hamkujangi kuniona, mbona hamtumi wajukuu?
Ni vile ulikuwa hata wewe unafanya. It recycles up. So prepare yourself for tomorrow. Stand up with your two feet and do something, because when you come home, that is where you shall come. Tumepanda miti, onyesha ya kwamba tunahitaji kivuli, wewe nawe enda panda miti kwako. Hivyo ndio nimesema. So wacha.
Sumbi, Senior Assistant Chief wa hii area inaitwa Kangii Sub-Location, iko Kakiani Location. Kakiani Location iko Mutonguni Division huku Kitui West. Niko na salamu ya chief wetu Ndoo na SCC, wale walikuwa wanaitwa ndio wa hapa Mutonguni, wamenituma nije nimkaribishe hapa na nimngojee. Wako na sherehe mahali panaitwa Katutu huko Kenya, na wanaendelea huko, na wakaniambia nikifika hapa sasa chief na ndio nimsalimie si, na tumeona kitu ya ajabu sana.
Sesi Mateta, retired warrant officer 2. Nimefanya 72, sorry, nimefanya 22 years nikiwa chini ya O1 Mwenga. Kutoka hapo nikaenda School of Artillery, nikatoka nikiwa Wing Sergeant Major Attack and Command QMSI. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia hii nafasi. Ni mwanzo, tuangalie mbele tutafika wapi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Ni mzuri sana kwa kumsifu yeye kwa sababu ndiye ametufanya tukae vile tulivyo. Mimi naitwa Philip Chule Musyoka kutoka Lower Yatta, Kitui County. Lower Yatta Sub County, Kitui County. Na nilitoka nikiwa senior sergeant. Nimefanya miaka nimefanya 31 years na 128 days. Thank you.
Kwa majina naitwa Retired Warrant Officer 2 Joshua Kilonzo. Mimi nafikiri ndio mtu wa kwanza, askari wa kwanza kupostiwa 75 after 82 kutoka college. Wale tulikuta Mwenga akiwa Warrant Officer 2, akiwa yeye ndio acting RCM. Kwa hivyo niko na historia kwa hiyo kikosi. Okay, nimekaa kwa hiyo kikosi mara ya mwisho mkubwa wa baton akanipatia Wo2 akaenda Lieutenant General Mutarusi akakuja akanipost National Defence College. Nimeretire nikiwa National Defence College as a CSM. Kwetu yani si hapa karibu, ni mbali. Mimi ni kama wale wametoka Nairobi, lakini huyu mzee tulifanya kazi na yeye.
Bwana asifiwe. Pia nashukuru kila mmoja. Majina ni Patrick Taraia, Kajiado County, Loitoktok sub location. Sub County.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hata kama tumekatazwa kuongea, mimi nitaongea sababu one thing, wale watu wote the familiar faces naona hapa ni wale watu tumefanya nao, si ni kweli? And I am the youngest kwa hii retirees. Kama iko mwingine yako ni I am the youngest because niliretire nikiwa sergeant, au wengine nasikia ni O2, O1, sijui nini. Tuko na brigade commander, tuko na mabobadia na mkubwa makao. So nashukuru sana kusudi nimesema niongee. I was one of the firebrands kwa hii platform na nimekuwa nikichangamsha nyinyi, si ni kweli? But the reason is nimesema love is a kindness that the bride can see. Upendo, sio? Nimefanya Mwenga aone leo, si ni kweli? Nimefanya aone sababu hata anasikia, anacheka. Ukiuliza history labda hakuwa anaongea, lakini saa hii anaongea na sauti na anafanya nini? Na anacheka. Kusudi tumekuja kumtembelea active service na wale tumeretire na tumeleta hiyo upendo mbele ya Mungu, si ni kweli? Let me tell you one thing, ni Psalms 133, mtu aende ajisomee hiyo ujue venye inasema.
Na kitu ningesema ni kushukuru our former brigade commander, our CO 75, RCM ni noti yangu. Tumefanya, tumechemshwa, iko siada. Huyu ndiye alikuwa ananiandika charge throughout. But kidogo tu. The only thing I know, wakati tuliingia na hawa noti yangu huwa kina Taraya namba 61 na kina Gitonga hapa, this RCM ndiye aliintroduce kitu inaitwa other ranks officers interacting. Si ni kweli? Mnaijua hiyo? Tukaanza kukunywa naye tusoda hapo village Kose bar, tukiwa na huyu Mtogoria hapa na wengine, tukakunywa kunywa pombe, tukaona kumbe askari anaanza karibia one. Na ni hiyo wakati mtu alikuwa anasikia one anatoroka, si ni kweli? Then from there wakati tulianza kuinteract, tukawa na our brigade commander, he was by then alikuwa adjutant na akawa DC, si ni kweli? Tukaanza kutoka naye nje tukienda naye, ile ilikuwa zamani ati officer anaenda kukaa huko kwa kichaka, yeye anasema hapana, kujeni mkae wapi? Tunakaa naye tunakula meza moja we share. They are the team that introduced in the armed forces what we call other ranks and officers interaction. Na hiyo inaitwa cohesion. That is the word that was brought, tukaigiana na tukawa tunashikana. Si ni kweli? Na sasa ndio mnaona armed forces ama the KDF fraternity imekuwa na umoja kwa sababu ya nini? Siwezi sahau saa Makau, I was his driver, ataninunulia soda nikitoka hapa. Barikiweni sana.
Pasta wetu anaitwa Steven Musumbi Mukuku. Mukuku Musumbi. Warrant officer alikuwa amesimama hapa. Mwange, simama tu, ulikuwa wa 75 zamani 1983. Huyo naye anaitwa
Kutoka Migwani.
Ngonga Dickson, anatoka kule area moja Nguta Mudhi, jina ya kwanza Benjamin Mudhi, anatoka Katutu, mahali tunaenda kupita tukirudi. Alikuwa Eli non-effective. Huyo ni Hotu Mutungi. He was the latest chief clerk in 75. The latest, nasikia tangu anaishi ni Wayata, wake ni Yata. Huyo ni Josephat Mutie Muroka. Mutie Muroka was in 75, miaka ya 90s. Alikuwa kule 90s akatoka akamalizia engineers, naye pia anatoka Yata. Felix Katumba Mututa, kwake ni Katutu vile vile, alikuwa na nyinyi 75 miaka ya nyuma. Huyu anaitwa Joseph Maitha. Joseph Maitha was the driver of 1111 MTO, mpaka MTO. Tom hawako kuona vizuri. Oh yes, hakwenda kule nyuma. Kule nyuma kuna nani? Watu walikuwa wametujoin. Karibu sana. Sikukuwa nimekusii. Haya.
Joseph Githinji Mwangi, PTI.
Yes. Yes, Joseph Githinji Mwangi. We call him Mwangi PM PTI. Yes, Michael. The tallest Michael Njagi Kinyua, Kinyua Njagi from Hembu. Na pia ni ukijaribu utampata. Huyo anaitwa Stanley Mwenda Baikaraba. Baikaraba ni from Meru. Yes, alitoka akiwa Mbebadia kitambo zamani. Huyo anaitwa Peter Gitonga Mugira
Naitwa Peter Gitonga Mugira, nashukuru Mungu.
from
Nimekaa jeshi kwa miaka mingi nikiwa mgonjwa mgongo.
Yes. Yes.
Nikafanyiwa operation, nikaitwa Gitonga Mgongo.
Tukakuita mgongo. Yes.
Nikafanyiwa operation 2016 na daktari alikuwa anasema sitapona, lakini nikapona.
Yes. Lakini sasa ushapona. Yes.
Nashukuru Mungu, hata mzee akapona.
Tutakurudisha uende ukasimame tena kwa sababu sasa umesimama. George Murega Ibei. Mutheru kutoka Meru Kianjai kwa ile Kamulima. John Kurgat.
Mimi nakuja hapo. Mimi ni mtu ya mbali.
John Kurgat ameomba kuja hapa kwa sababu amefanya bidii sana, ametoka Bomet ya Mount Kenya na akawachana naye ndio akuje hapa.
Timu, timu. Ai, timu. Ah, timu. Sabatano timu. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa John Pombakia Kurgat, retire. Nilitire we. Mtu we enda kiti huko. Sababu mtu ya mbali kutoka wapi afande sio kuja kupita hapo, niko hapo. Naambia sio huwa na nini anakata sasa anapita. Na hapo hapo soti. Mimi natoka mahali naitwa Bomet County. Sasa nimekuja hapa sababu ya baba yetu RSM Mwenga, patron na watu wa 75. Nimetoka huko mahali naitwa Bomet. Mahali mnasikia saa zingine iko maneno maneno kidogo kidogo, lakini si sana, tunapenda watu. Kwa upendo wangu wote nimechukua nafasi tangu jana, nilitoka huko nyumbani mapema, nikaja iko kijana, nikasema nitakuja kwa kijana wangu hapo mahali kina Taraya wamenikuta. Nikapigiwa hapo, nikasema nitalala kwa kijana sababu ana nini hapo Mount Kenya ni that point. Mimi naona kama unaniona wewe, kaa huko chini kidogo. Niko na historia ya 75 iko kwanza nawasalimia wakubwa wote, amjambo wote, wote, wakubwa wangu wote, hawa ni wadosi wangu wote, hata hawa hawa sawa ng'ombe huyu ndio alinitunga. Kuna patron ambayo tangu niingie mimi naona kama tangu niingie 75 1985 kuna patron ambayo mtaona hii saa tukashikana mkono, alafu baba yetu Mwenga tukakamata hiyo kikosi. Hata wakati alienda, mimi nililia patron, mimi nililia nikasema, si kwa nini angekuwa mkubwa hapa na endelea apewe hiyo nini mpaka hata afike mahali. Patron yangu yeye ndio najua na ataongea saa hii. Basi nimesema sababu tunaenda mpaka kwa kina RSM wetu, baba yetu, lazima mpaka nini. Kuna watu wangu wa 75 hapa kina Msumbi, watu wa 8 tafadhali muamke ni 8 peke yake, 8 8 sawa ng'ombe, where are you?
Yes, please. Mimi niliishia headquarter PSM.
Hata patron hii ndio alishikilia hii patron mpaka anakuwa mkubwa mpaka akaenda. Thank you so much. Thank you so much our RSM. Wewe utapona. Mimi ndio ni yule kijana alikuwa anacheza cheza mpira Mnandi. Sasa mimi najua umekaribia. One last one. Yule mtu alianza hii maneno, tunamshukuru Mungu amefanya vema kwa hii kikosi ya 75 ametuletea maamuzi. Hata afande nilitoka kama unaingia, hata huyo afande hata madam Silvo nini, afande Kikuta RSM, mshikilie kazi namna hiyo. Si umeona vile tuko na amani, hata kama tumeenda nyumbani. Nimekuja hapa nilikuwa nafikiri nitakuta watu wako wamemwagia nini kwa nywele, wengine wako na viatu, kumbe watu ni kama ni sawa fresh. Kwa hivyo utanipatia baadaye. Kwa hivyo mama yetu, Mungu akubariki, Mungu akubariki.
Na huyo baba yetu. Ni asante. Nikifika huko nyumbani niwasalimia salama salama.
Wote.
Watu wa 75 wote nawatakia kila la heri, na mfanye kazi vile tulifanya wale watu, na muige mfano yetu.
Yes. Sorry.
Asante
I know watu wengine wako na
watu wa kijiji hii area, ninawashukuru.
asante.
Ninawashukuru. Tuko na upendo na hii mzee, sababu tumetoka Kisii ni wapi kwanza?
Bye.
Kisii ni huko wakina afande huyu afande sio kwetu.
Yes, good. Ninajua watu wengine wako na sababu za kutaka kuongea sana,
Asante sana.